China ni taifa lenye watu wengi zaidi duniani. Yaani ukichukua watu wote walio kwenye bara la Afrika, idadi yao bado haifikii idadi ya Wachina. Ndio maana hapa duniani, tembea popote pale katika nchi yoyote ile, kuna vitu lazima utaviona, navyo ni jua, mwezi, nyota, maji, bila kusahau Mchina. Mwishoni mwa mwaka jana nchini China uligunduliwa ugonjwa wa mafua makali yaliyoenezwa na virusi vya CORONA, yaani COVID-19. Tangu kugunduliwa kwa virusi vya CORONA miezi michache iliyopita, ugonjwa huu umeenea kwa kasi katika mataifa mengi duniani. Mwanzoni hakuna aliyekuwa kidhani hali itakuwa hivi. Ndiyo maana hata Bwana Donald Trump, rais wa Marekani, alikuwa akidhihaki kuviita virusi vya CORONA eti ni virusi vya China. Kinachotokea Marekani kwa sasa hivi kinatisha. Marekani ni nchi namba 1 kwa maambukizi kwa sasa. Itali nao, wakati ugonjwa wa CORONA unaripotiwa, wao walikuwa wanakula bata na kuponda starehe. Kilichotokea baada ya hapo nadhani hawataki hata kusimulia. Idadi waliofariki ilishapindukia na kufikia 9,000. Kwa nini nimeeleza maelezo yote hayo? COVID-19 ipo nchini Tanzania. Tangu ilipobisha hodi katikati ya mwezi Machi, tayari kuna visa vya maambukizi vipatavyo 20 vilivyoripotiwa, huku kukiwa na kifo kimoja. Idadi hiyo inajumuisha wagonjwa 5 waliopo Zanzibar. Kidogo nataka nizungumzie Zanzibar katika hili. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, vyombo vya habari, viongozi wa dini na kadhalika wamekuwa wakijitahidi kuwasisitiza wananchi kujikinga na virusi vya CORONA.
Maradhi haya si maradhi yanayotaka mzaha.
Lakini nasikitika kusema kuwa bado wananchi wanafanya mzaha. Kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakidhihaki ama kufanya utani kuhusu virusi vya CORONA. Bado wananchi hawajui hatari ya virusi hivyo. Licha ya serikali kufunga skuli na vyuo vyote, lakini vijana na watoto wanaona hiyo ni fursa ya kujivinjari kwenye fukwe za bahari wakiwa wamejazana, kama wako picnic vile. Kwenye daladala bado wananchi wanajazana sana. Mitaani nako, kwenye maskani na vijiwe vya bao, bado watu wanarundikana bila hofu yoyote ile. Mungu aepushie mbali, tahadhari bado inapaswa kuongezwa maradufu. Katika hili inanikumbusha uzembe uliofanywa na wale wavuvi wawili. Ngoja nikusimulie visa vyao. Mvuvi mmoja yeye akiwa nyumbani kwake alipitiwa na wavuvi wenzake waende kuvua. Yeye alikataa kata kata na kusema kwamba anayo akiba ya samaki nyumbani kwake, kwa hiyo wao waende, yeye abaki. Mvuvi yule mjivuni kulipopambazuka aliamka na kuchungulia kwenye friji, akakuta kuna vibua na akasema kimoyomoyo kwamba nimechoka kula vibua. Akatoka na vifaa vyake vya uvuvi na kwenda mbali kabisa, bahari ambayo serikali ilipiga marufuku kwa shughuli za uvuvi kwa sababu samaki wa bahari hiyo wanasadikika kuwa baadhi yao wana sumu. Mvuvi yule alivua samaki katika bahari ile na kurudi nao nyumbani, tena kisirisiri. Sasa hatujui kama samaki wale alowavua wapo wenye sumu ama la, tusubiri matokeo baada ya muda. Mvuvi wa pili yeye aliamua kwenda kwenye bahari hiyo na kuishi huko huko, sehemu ambayo hairuhusiwi. Alivua samaki wengine alikula, na aliporudi nyumbani akachukua wengine akawapeleka sokoni. Dhima yake hatujui, lakini kwa sasa tunaambiwa samaki wale yeye wamemwathiri. Ukiangalia visa hivi viwili vya wavuvi hawa, kuna haja kama Zanzibar kuchukua tahadhari kubwa mno, pasi na kujali kwamba huyu ni mvuvi, huyu ni mchuuzi wa samaki, huyu ni mla samaki. Lazima sheria ifuate mkondo wake. China wapo wengi, lakini tahadhari wanaichukua tunaiona. Seuze Zanzibar.